Mungu alipotaka kuiletea dunia wokovu, he went through a woman. Alipitia kwa mwanamke. Na Biblia inasema uzao wa joka utapambana na uzao wa mwanamke. Mwanzo akamwambia huyu nyoka utamkanyaga kisigino na yeye kwa uzao wako utamponda kichwa. Maana yake your greatest weapon to win any shame ni uzao wako. So be careful. Be careful. Zaa ukiwa una akili timamu. Hakuna mimba ya bahati mbaya, hakuna. Wewe unajua kabisa hapa naenda kudu. Wala usiseme hivi, nimeshtukia imeshuka. We Mariam. Don't destroy your future by nonsensical doings. Be careful by what you are about to produce, kwa sababu itakugharimu kukifuatilia. Jilinde, jitunze, heshimu tumbo lako, kwa sababu huko ndani hapiti kila mtu. Weka vision. Kuna watu watapita, kuna watu nitawaruhusu wapite huku. Kings and queens, I will raise them with honor. Determine that and then utaona Mungu anakupa neema. Kwa sababu neema ya kumlea Yesu sio kitu kidogo. Kwa sababu this guy analea mwokozi wa ulimwengu. Yaani mtu atakayewatoa watu kwenye mateso yao, mama yule ndo alikuwa anatakiwa kumlea. Biblia inasema hivi, akaenda kwa bikira anaitwa Mariamu. Akamwambia, mama, umepata neema. Mjini hapa mabikira wako wengi, ila wewe umepata neema. Kwa wala usije ukasema hivi ukiwa bikira ndio Mungu anakuona. Ile ilikuwa neema. Sitaki kusumbua watu hapa. Kuwafanya wenzako ndio kwamba ndio nini? Kama imo imo, kama haimo haimo, tuendelee na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusitishane, yani tusinyimane uhuru wa kuishi. Watu wengine washaharibu maisha yao, sasa hizi wanapumulia mashine. Wasaidie wenzako. Kwanza kututisha, mimi nimeolewa. Nenda pole pole. Maumbile ya mwili hayaamui future ya ndoa. Haleluya. Na sikutumi ukajiuze. Useme, pastor amesema tujiachie, kajiachie watakuzika. Na hivyo hujawahi kujaribu tangu utotoni. Unataka kujaribishia utu uzimani. Kwisha. Wewe huwajui wadau, wenzako washakuwa makonkodi. Ameanza nao tangu primary, kaenda nao saizi uko chuo kikuu, kashawazoea. Wewe unakuja kuanzia utu uzimani, utapigwa za uso, utafia chini. Nenda polepole. Kila mtu kwenye maisha ana neema yake. Na kila mtu na aishi kama alivyoagizwa na Mungu. Mungu hatupi kulingana na kutia huruma kwetu. Mungu anatupa kulingana na vision zetu. So you have to behave that way. Ukae kwa style hiyo, kwa namna hiyo, kulingana na maono nilionayo. Anything that will get in this womb, chochote kitakachoingia kwenye tumbo hili lazima kitokee kuwa kitu cha maana kwenye uso wa nchi. Hakuna pain duniani kama kusikia mtoto wako ni kibaka. Hakuna pain duniani kama kusikia mtoto wako ni jambazi. Hakuna pain duniani kama kusikia mtoto wako ni mlevi wa madawa ya kulevya. Hakuna maumivu makubwa duniani kama hayo. Mgeukie jirani yako, ambia hauzai chochote wewe. Sema kwa jina la Yesu, Mungu ukinipa uzao nitaingia nao mbinguni, sitaizalia kuzimu watoto.